Baadhi ya wananchi wanaoishi katika mtaa wa Ilkirowa, kata ya Lemara, mkoani Arusha wamefanya sherehe ya kujipongeza pamoja na kujipikia chakula aina ya pilau, huku wakidai kwamba ni baada ya mpangaji mmoja anayefahamika kwa jina la Mama Rashidi aliyeishi katika mtaa huu kwa zaidi ya miaka 17 kuondoka baada ya kumtuhumu kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo za ushirikina, ambapo mama huyo alidai kwamba hawezi kuondoka katika eneo hilo baada ya kumkopesha aliyekuwa msimamizi wa nyumba hiyo shilingi milioni 7 ambazo alizoziomba kwa ajili ya kumhudumia mwanaye aliyekuwa akiugua.
Kwa jina naitwa Upendo. Tunashukuru Mungu. Leo ni tunatoa sadaka ya chakula kwa sababu tunashukuru Mungu. Mchonganishi, mfitini, mlagai, mliliaji wa mali za marehemu ameondoka kwenye mtaa wetu. Tunamshukuru Mungu. Tumeita na kamati hapa, wamepangilia chakula chetu kimegharimu 300,000 na soda kreti 2. Chakula chetu kimegharimu 300,000. Amekaa kwa muda wa miaka 18. Wakati, subiri mwandishi wa habari tukueleze. Wakati mama wa hilo boma alivyokuwa, alikuwa amemweka tu kumsitiri kama mwanae. Baadaye alivyofariki akasema jamani mimi nitaenda wapi? Akapewa muda wa miezi 3, akaambiwa unatakiwa uhame kwenye hii nyumba kwa sababu tunataka tufanye ukarabati wa nyumba. Akasema sasa mimi nitaondoka nitaenda wapi? Ikabidi aongee na dada wa msimamizi wa mirasi. Jamani pilau.
Mimi naitwa sijui jina langu. Kilichotokea jamani, yule ndugu yetu muasidi asiyefikaka kafiri, tumemshukuru Mungu kwa kumngoa, ameondoka leo. Leo tukafanya jambo letu, tumepika pilau letu, tumekula, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Sio mchawi, ni mchawi sawa, lakini kuna mambo mengine alinifitini mpaka mimi mwenyewe nikaamua kuamua kutrentiwa kwenye movie kwa sababu alinikosa. Nilikokuwa naishi ananifukuzisha kila mahali, kila na alikuwa rafiki yangu, tunakula tunakunywa, lakini akawa hasidi. Ameondoka saa 11 alfajiri. Mimi sijui kwa muda aliokaa, ila mimi ninachokijua nimemkuta mwaka huu, ni mwaka sasa nikiwa ni rafiki yangu. Akaja akanigeuka mpaka akanipeleka kwa mtendaji, nikaitwa na mtendaji akasema nimemtukana hivyo, mimi nikawa nimemaliza mambo yangu, lakini tunashare, tulikuwa tunashare nao, hatushai bwana, tulikuwa tunashare chakula bwana, sio bwana. Hapana, hilo ni uongo. Sijaishia naye mme wala ule msizoeana naye vile kizoeana. Mama mazoea yetu ni kule kukula chakula kumaliza. Hivyo tu. Hiyo sio mlevi. Mimi labda ndo mnywaji kidogo. Mimi natiaga moyo. Mungu ananitiaga moyo kidogo lakini atiwagi moyo.
Watu wako kama 300, waliokula kama watu 80. Kwa hiyo tumeweka chakula ndani ili watu wote kiweze kuwafikia. Shauri watu wanarudia mara mbili mbili.
Hey. Ameondoka mfitini, mlagai, mfukuza wapangaji wenzake. Anafukuza wapangaji wenzake, hataki wapangaji kabisa. Na kukimbia na hela za maji.
Kidogo kidogo bana, kila mtu apate.
Tulieni basi Madaudi. Naona mara mbili kama vile kuna msiba.
Aise, mbona mnataka kushiba?
Msiba hamna hapa, msiba hamna.
Sani tayari na
Wameshapewa huko, wanaume wanataka washibie hapa.
Ikumbuke kuwa watu wasiojulikana walifika katika chumba alichokuwa akiishi na kukivunja, huku wakisema kwamba amekataa kuondoka kupisha nyumba hiyo kwa wamiliki halali, jambo ambalo mhusika alikana na kusema kwamba anamdai aliyekuwa akimpangishia nyumba hii, ambapo hii leo ameondoka majira ya saa 11 alfajiri.